Hakika matatizo, mitihani, fitna, mambo mengi yanayomkumba mwanadamu, hayo ni mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye anaweza kuepukana na hilo, kwa sababu mambo hayo yako katika makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakullun ala qadri, na kila kimoja katika hilo au katika haya ambayo niliyoyataja yana uzito wake. Wa ala linsani an yuwakkila amrahu ila Allahi ta'ala, ni juu ya kila mwanadamu, ni wajibu kwa kila binadamu jambo lake hilo amkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faya ashaba shadaidi wal ibtilaati la tayasu, enyi watu wenye matatizo, enyi watu wenye mitihani, msikati tamaa. Fa inna faraja Allahi qaribun ati, kwa sababu nusra ya Allah ipo karibu na inakuja. Qala ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, hivi wanadhani watu wataachwa tu waseme ya kwamba wao wameamini kisha Allah asiwapi mitihani? Mitihani wataipata tu. Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumekwisha wapa mitihani wale ambao waliokuwa kabla yao, ili Mwenyezi Mungu apate kuwatambulisha wale wa kweli ambao waliosubiri katika mitihani hiyo, wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah ili awatambulishe watu ambao ni waongo ambao hawakuvumilia matatizo na mitihani ambao walioipata. Ndugu zangu Waislamu, mitihani na matatizo haya mambo yote yanaondolewa kwa kumwomba Allah dua. Dua ni mlango mpana ambao unamsaidia mwanadamu na kumuondolea matatizo ambayo yanayomtatiza. Fakam min maridhin shufia bidua, ni wagonjwa aina ngapi wamepata ponyo au wamepona kwa sababu ya dua. Wa kam min makrubin wa mahmumin zala hammuhu bidua, watu wangapi ambao walikuwa na matatizo, walikuwa na shida, matatizo yao na shida zao hivi vyote vimeondoka kutokana na dua walimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min faqirin aghnahu Allahu ta'ala indama da'ahu, ni mafakiri aina ngapi ufakiri wao umeondoka wakatajirishwa na Allah baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Kwa hiyo usikati tamaa, vumilia, subiria, Allah yuko pamoja na wewe, atakupa faraja Subhanahu wa Ta'ala. Fahal shufiya Ayubu alayhi salam illa bidua, je, hakupona Mtume Ayubu baada ya maradhi ya muda mrefu na matatizo, ndugu jamaa wakamkimbia kwa kuwa ameumwa sana, wakashindwa kuvumilia na kusubiria. Ndugu zanguni Waislamu, ukiwa na matatizo, ukiwa na shida, ukiwa na tabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimtegemea, ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufariji, atakuondolea hayo matatizo. Kumbukeni Mtume Zakaria alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku riziki na neema ya kumpata mtoto baada ya kuwa na muda mrefu hana mtoto, baada ya kukaa kisha zeeka, kawa makamu, karegea, kawa mdhaifu, Allah akamruzuku mtoto pale unaposema huyu hawezi kuzaa. Na hapo katika Qur'ani alipomuomba Mwenyezi Mungu alionyesha kwanza yeye ni mzee, amekwisha kuwa mtu mzima na mke wake ni tasa, hawezi kuzaa. Yeye akamlilia Allah na Allah akampa faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kaf ha ya ain sad. Allah ndani ya Qur'an katika sura hii anataka kumtaja Mtume Zakaria na yale aliyoyapitia, matatizo yaliyompitia, tabu alizozipitia. Allah anatuhadisia ndani ya Qur'an na anamkumbusha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamuonesha namna gani hajakata tamaa pamoja na uzee, Pamoja na mke wake kuwa tasa, idhnada rabbahu nidaan khafiya. Kumbuka Zakaria aliona hana pa kukimbilia, alienda akamwomba dua Mola wake, akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akambembeleza, akalia, akajua kama Allah subhanahu wa ta'ala atanijibu kwa sauti nzuri, sauti ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema maneno gani? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, e Mwenyezi Mungu niangalie hapa, mimi nimezeeka, mifupa yangu sasa ni dhaifu. Washtaala ra'su shaiba, kichwa changu kinameremeta mvi tupu kichwani mwangu. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, e Mwenyezi Mungu ninakuomba dua hii sio kama kwamba ninaikata tamaa, sio kama kwamba mimi ni muovu, sio kama kwamba mimi nina katika roho yangu nina itikadi ya kwamba wewe Allah si mwenye kujibu dua. Hapana, mimi sio muovu Mola wangu, ninategemea kwako wewe, utaniondolea matatizo haya. Alafu ninachofia Mola wangu, watu wa nyuma yangu, kama hakupatikana mtu ambaye atakairithi itakuwa ni tatizo lililokuwa kubwa. Lakini pamoja na haya yote kuyasema, alisema maneno haya yafuatayo. Aliinua mikono yake na kumwambia Allah, itizameni uslubu ambayo inayokuja, akasema fahabli min ladunka waliya, ewe Allah, nizawadie kutoka kwako mtoto ambaye atakuwa mwema, mtoto ambaye atakuwa mcha Mungu, mtoto ambaye atakujua wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukinizawadia mtoto huo Allah subhanahu wa ta'ala, yarithuni, mtoto huo atanirithi. Nataka nipate mrithi wangu ya Allah. Anamlilia Allah. Alafu dua ambayo anayomuomba Allah ina uzito kwa binadamu, haiwezekani. Kwanza amethibitisha kwamba mke wake ni tasa, alafu na yeye ni mtu mzima, mwili wake dhaifu. Ikiwa kama katika ujana wake hakuweza kumpa mke wake ujauzito, na yeye ni mtu mzima ambaye ni dhaifu, alafu mke wake ni tasa, anamwomba Allah, fahabe li min ladunka waliya, nipe mtoto mwema ya Allah, yarithuni, ili anirithi. Alafu baada ya hapo isikilize aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majibu ya Allah. Akamwita ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Ewe Zakaria, tunakupa bishara ya kwamba utampata mtoto, na mtoto huyo ukimpata, jina rasmi ninalompa mimi Allah, mwite Yahya. Alipopata jibu hilo, Nabiullahi Zakaria akasema, anna yakunu li ghulama, ewe Mwenyezi Mungu, nitampataje mtoto na nimekwisha kuwa mtu mzima? Lakini Allah, usisahau mke wangu ni tasa. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuka akamwambia, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Kisha Allah akathibitisha, kwa kuwa hukukata tamaa na umetaka upate faraja kutoka kwangu, Allah anasema lam naj'al lahu min qabl samiya, hakuna mtu tulipata kumwita jina la Yahya. Mimi nasema mtoto huyo akipatikana mwite Yahya. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha namna Nabiullahi Zakaria alikuwa akijipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani, anasema wa Zakaria, wa Zakaria, kumbukeni Zakaria, iznada rabbahu, alipomuomba dua Mola wake akasema namna gani? Rabbi la tadharni farda, e Mwenyezi Mungu usiniachi mpweke bila kunipa mtoto. Allah anasema fastajabna lahu, tukamjibia dua yake, wa wahabna lahu Yahya, tukamzawadia Yahya.
Tatizo unalolipata, shida, tabu unayoipata, misukosuko unayoipata, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, unapata matatizo, unapata tabu, unapata misukosuko, usisahau kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tabu yote unaoipata ya maisha, tabu yote ambayo unapata ya mishemishe, misukosuko yoyote ile ambayo unaipata ya maradhi, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, Allah anatuonesha kama ukimtegemea, kama yeye ni Allah muumbaji, ukimtegemea kwa itikadi sahihi, ukawa ni mtu wa ibada, ukajua mambo haya ni makadara ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufariji. Wa hal kharaja Yunus alayhi salam min batni alhuti illa indama daa rabbahu? Je, wakati Nabiullahi Yunus alipomezwa na nyangumi akaingia ndani ya bahari, yuko katika tumbo lile, je, kuna jambo lingine ambalo lililomuokoa isipokuwa wakati alipomlilia Mola wake? Alipokuwa kwenye giza, alipokuwa ndani ya bahari mle ndani ya tumbo la samaki, alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anafanya dhikr kubwa ambayo iliyopatikana ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Mtume Muhammad. Aliomba namna gani? Anasema fanada fi dhulumati, alimuomba Mwenyezi Mungu akiwa katika giza la nyangumi, tumbo la nyangumi, kaingia baharini, aliona hana pa kukimbilia, akaona la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hakuna mola pasiye kuabudiwa isipokuwa wewe. Tizameni hili neno la ilaha illa anta, hii ni dhikri. La ilaha illa Allah, la ilaha illa anta, hapana mola pasiye kuabudiwa isipokuwa wewe. Subhanaka, umetukuka, utakasifu ni wako ewe Allah, usiniadhibu kwa makosa yangu. Mimi nakiri kama niko miongoni mwa watu ambao wamedhulumu nafsi zao, nisamehe Mola wangu, niondoe katika hii misukosuko. Allah anasema fastajabna lahu, tukamjibia. Wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa kumwondoa katika yale matatizo, tukamwokoa kumwondoa katika ile misukosuko. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waaminifu pindi wanavyokimbilia kwetu. Ndugu zanguni Waislamu, ibadallah, Allahu maujudun, Allah yupo, wala shakka fi ujudihi, hakuna shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lam yasbiq ujudahu adamuhu, kutokuwepo hakujapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa al-khaliq, Allah ndiye muumba. Wa kullu ma siwahu khalquhu, na kila ambacho kinachoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu kimeumbwa na Allah. Lahu subhanahu al-kamalu wal jalal, ni Allah mwenye sifa za ukamilifu na utukufu. Mudabbirun, yeye Allah ndiyo mwenye kuyaendesha mambo yote. Hakimun, ewe Allah, yeye Allah ndiye hakim, mwenye kuyasimamia mambo, mwenye kuyaendesha mambo, mwenye kufanya lile lolote ambalo analolitaka. Wa rabbun qadir, Allah ni Mola mlezi mwenye uwezo. Laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhu al-absar, macho hayafiki kumuona Allah. Wa huwa yudriku al-absar, lakini yeye Allah anawaona waja wake. Hayyun, yuko hai Allah, la yamutu, hafi subhanahu wa ta'ala. Fallahu huwa alladhi awjada al-khalqa, Allah ndiye ambaye amewapatisha hawa viumbe hapa duniani. Yeye Allah ndiye ambaye kawaumba. Hayyun, yuko hai. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Allah ambaye yu hai wala hafi. Wa huwa alladhi a'ta wa razaqa, ni Allah ambaye anawapa waja wake, na yeye Allah ambaye anawaruzuku waja wake.
Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Mwenyezi Mungu Mola wenu. La ilaha illahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay'in, mwenye kuumba kila kitu. Faabuduhu, muabuduni, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yeye Allah ndiyo mwenye kusimamia kila kitu. Yeye Allah ndiyo mweza kila kitu. Kila kitu ataulizwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdhar an tusia li ahadin fayakunu silahuhu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tahadhari, usimkosee yoyote. Pengine unaweza ukamkosea wewe, ukajiona una manguvu, ukajiona una uwezo, ukamdhulumu, ukamkosea. Yeye silaha yake ni kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Atantosheleza Mwenyezi Mungu kwa hili, akakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye ukayapata matatizo. Ukiwa una hofu, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, subiri katika hukumu ya Mola wako, wewe utakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, Allah atakuona Subhanahu wa Ta'ala. Unataka furaha, pitia aya ambayo nasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako na utaridhia Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unapata matatizo, pitia aya kama hizi uone uwezo wa Mwenyezi Mungu na yale Allah anawaahidi waja wake. Kweli unapata matatizo, unapata tabu, una maradhi, una shida, una misukosuko, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na presha, unasumbuliwa na homa ya maini ya ini, unasumbuliwa kadha wa kadha, shughuli, kazi hamna. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Kumbuka tu aya, wasbir li hukmi rabbika, subiri katika hukumu ya Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, katika ambayo ninayokuambia, as-sualu li ghairi llahi madhalla, kuomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni udhalili. Ihfadh asraraka taslam, hifadhi siri zako wewe utasalimika. Allah ni tajiri. Mathalan, unaweza kutoka umepata matatizo, ukenda mojawapo katika watu labda mshirikina, ukampa majina yako akutizamie kuhusu matatizo yako, kuhusu maisha yako, lakini umekaa ukaangalia pindi ulipoingia kwa huyo mshirikina, wewe ambaye unaenda kulalamika matatizo yako, una nyumba, una gari, yule mshirikina ambaye unakwenda anataka kufanya ushirikina kwa baadhi ya mambo, hana nyumba, ana kajumba jumba tu, hana kitanda, pana vumbi, meza zake za vumbi, kopo zake ambazo anawekea dawa zina vumbi, chumba chake kina vumbi. Unakwenda kwa yule mshirikina ambaye anaabudu masanamu, kuna mizimu ambayo iko nayo pale ndani, unafanya ushirikina. Tofautisheni ushirikina na dua. Ninachokusudia ushirikina, kuna watu wanatuma sanamu ndani, kuna watu wanatumia kutumikisha majini mabaya kwa njia isiyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Una nyumba nzuri, ghorofa, una gari, unakwenda kumshtaki Allah aliyokupa, unamwambia maisha yangu mimi siyo mazuri, nina tabu, nina misukosuko, angalia matatizo yangu ninayoyapata. Wewe ambaye una gari, wewe ambaye una nyumba, unamshinda maisha mazuri yule ambaye unakwenda kumwambia atizame. Kanzu yake chafu, miguu yake michafu. Hayo mazuri unayoyataka yeye hayataki. Mwenyezi Mungu tupe muono mzuri ili tuweze kunusurika na ujinga. As-su'alu li ghairi llahi madhalla, kuomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni udhalili. Wahfadh asraraka taslam, hifadhi siri zako wewe utasalimika. Mno.
Mnongoneze Mwenyezi Mungu kama vile mitume walivyomnongoneza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu hubbin lahu auja'un, kila upendo na kila kile unachokipenda na kila mapenzi yanapopatikana kuna maumivu yake. Utamsaliti mke, mke atakusaliti, kuna maumivu yake. Utakosa usingizi. Mke utamtoa vijijini, atakuja hali yake ni mbaya, utamtengeneza, utamvisha, utamweka katika nyumba nzuri, lakini la ajabu linalosikitisha, rafiki yako atasababisha atakuwa mchepuko wake, atasahau yote ambayo yale uliomfanyia, na haya yatapelekea utapata maumivu. Lakini ukijipendekeza kwa Allah, illa hubbullahi rahatun, isipokuwa upendo wa Mwenyezi Mungu una raha yake. Ukimwomba anakupa, ukimwabudu atakupa pepo, ukizidi kumwabudu atakupa afya, ukizidi kujipendekeza kwa Allah atakupa riziki Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa na hawara atafilisi pesa zako. Ni wangapi leo hana majumba? Sababu katika ujana wake alikuwa na mahawara, akiwa kukutishia nyumba, hela zake zote zikafikia zikaisha kwa sababu ya starehe ya kidunia. Ni vijana wangapi wakiwasahau wazazi wao? Na hili tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nusra. Jalisullaha kathira, kaeni sana mkimlilia Mwenyezi Mungu sana, mkimpa matatizo yenu. Wajalisu nasa qalila, kaeni na watu muda mchache. Ndugu zangu Waislamu, annasu yatamannauna laka alkhaira, watu wengi wanatamani upate kheri. Anataka upate kheri, upate nyumba, na atatamka Mungu akusaidie upate nyumba, atatamka Mungu akusaidie upate gari. Wa idha jaaka alkhair, ile kheri aliyokuwa nakuombea ikikufikia ukiwa nayo, hasaduka, atakufanyia husda, lakini Allah atafurahi. Innal umura, hakika mambo, idha mallahu yassaraha, Mungu akikurahisishia mambo ya kidunia, atatka min haithu la tarju, yatakujia bila kutegemea. Kuna mtu ana nyumba lakini ukimuuliza ulipata namna gani, anakuambia wallahi naona ni Mwenyezi Mungu tu, mambo yamemuya mepesi. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa tunamkosea usiku na mchana, hakika yeye ni mwingi mwenye kuwasamehe waja wake. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, Imam Ali radhiyallahu anhu, kuna maneno fulani ambayo aliyasema ni faida kwetu sisi, tukae tukimtegemea Mwenyezi Mungu na tutarajie kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Allah atatufariji. Anasema, la tafrah bilghina, usiufurahii utajiri kwa kumwasi Mwenyezi Mungu na kuwadharau wengine, kwa sababu utajiri unaweza ukakuondokea ukabaki maskini. Wala taqnat bilfaqri, wala usikati tamaa kwa kuwa fakiri. Ni wangapi walianza ufakiri baadaye wakatajirika? Na asilimia kubwa ambao tumeanza hapa na ambao tupo hapa msikitini, asilimia kubwa maisha yalianza duni. Aliyooa alianza kwenye chumba, baada labda kupata mtoto mmoja wawili, akatafuta chumba na baraza, na hii ni nyumba ya kukodisha. Lakini kadiri anavyokwenda kawa na watoto watano, anakaa, anakwenda kazini, anarudi, anachelewa kula, nyumbani wanakula. Ni wangapi unaacha pesa waemee nyumbani, wanakula mchana na usiku, wewe uliotoa pesa haupo.
Uko unatafuta riziki tena ya kesho na kesho kutwa, hujala, anakula mke na watoto, wewe haya, na kesho tena utaamka hivyo hivyo unakwenda kutafuta riziki, lakini unapiganisha nipate ardhi, nipate ardhi, unaipata ardhi. Mwenyezi Mungu nisaidie nijenge, unajenga. Huyo akishapata nyumba, kakaa katika nyumba nzuri, yote hayo anayasahau. Akishayasahau anakuwa ni mtu tu wa starehe, hamjui Mola wake, na anakuwa na wakashifu wengine. Sasa yule fulani anataka kuoa, haya mke wake atamweka wapi? Unasahau kama wewe ulimweka wapi, si kwenye chumba kimoja. Ndio akasema la taqnat bil fakri, usikate tamaa kwa kuwa fakiri, Allah atakutajirisha. Wala tahzan bil bala, wala usihuzunike kwa kupata mitihani. Mitihani ni mingi. Unaweza kumuoa mke wako, baada ya kumuoa mke wako unataka starehe. Hiyo starehe ambayo unayoitaka Allah akakuruzuku ndani ya hiyo starehe kukupa zawadi ya kitoto. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Allah amewaumba wanawake mfano wenu mkawaoa. Kwa hao wanawake, kwa hiyo starehe unayoipata, starehe yako una starehe, usingizi mzuri na unaamka vizuri, Allah anakuzawadia starehe nyingine tena ya mtoto. Si mtoto tu, wa hafadatan, na anakupeni vijukuu. Warazakakum minat tayyibat, anakuruzukuni vilivyokuwa vizuri. Unakula wali, unakula nini, maisha yanakwenda. Usikati tamaa. Kama Allah amekusahau, hapana. Ndugu zanguni Waislamu, mwanamume katika maisha haya ya dunia anafikia wakati wake wa kufariki, bado kijasho chembamba kinamteremka, hujakamilisha vya duniani. Si kuna mtu anafia kazini? Si kuna mtu anafariki ametoka kazini? Si kuna mtu anafariki ametoka kazini, anaingia ndani kupumzika, wanakwenda kumwamsha kisha fariki. Yale ambayo yamemfanya aende kazini hajakamilisha. Binadamu atosheke. Ukipata nyumba leo, nafsi yako inaanza kupa fikra, laiti ungepata na nyumba ya pili ya kuweza kukodisha, usingepata tabu sana. Acha nitafute gari. Ukipata gari unakuwa tena unapiganisha, ningepata gari ya pili ikawa napeleka watoto madrasa na shuleni, ingekuwa vizuri. Binadamu hatuja. Lau anna libni adama wadiyan min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiyan. Muda hauniruhusu. Tumsalie Mtume wetu Muhammad. Ni amri kutoka kwa Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.